Aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja ya video ambayo inamuonyesha Shakibi akiwa na mtoto wa Diamond Platnumz ambaye ni Princess Tiffah. Video hii baada ya Team Zari kuitazama, wamekuja na kaiposti katika ukurasa wao wa Instagram na wakatia neno kuhusiana na moja ya video hiyo. Video hii ambayo inaendelea kuzua gumzo sana, wengine wakidai ya kwamba Diamond apunguze wasiwasi, kuna mtu anaendelea kumlelea watoto wake. Sasa Team Zari wao wamekuja wakazungumza haya hapa ambao wameandika kupitia ukurasa wao huu wa Instagram. Walianza kwa emoji za kucheka na kusema kwamba leo Watandale watapasuka huko waliko. Naambiwa watu wa Tandale leo watapasuka huko waliko. Wameshamaliza drama zao zote, sijui watakuja na drama gani. Akaweka emoji za kucheka, labda wamkutanishe Billnass Jeyala aka Dulla Makabila na Nasibu Junior. Unaambiwa labda wamkutanishe Billnass aka Dulla Makabila, yani Dylan, yani wamkutanishe Dylan na Nasibu Junior au Tom Kaka. Moja ya ujumbe ambao wameuandika Team Zari baada tu ya kuiposti video hii hapa. Hebu tuitazame video hii hapa, tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini. Nafikiria umeweza kuitazama video hii, video ambayo imepostiwa na Team Zari. Unaambiwa ya kwamba watu wa Tandale drama zote wamemaliza, hawana drama nyingine mpya yoyote. Drama ambayo imebaki ni kumkutanisha Dylan na Nasibu Junior. Wao wametumia Billnass Jeyala au aka Dulla Makabila. Kweli kazi kweli kweli. Lakini sasa baada ya kuposti na kuandika caption hiyo, maoni yamekuwa ni mengi sana. Wameendelea kuandika maoni yao wadau mbalimbali. Team Zari wameendelea kufunguka ya kwao kwenye komenti. Kwa kweli komenti ni nyingi kinoma noma. Na wewe nakusihi andika komenti yako hapo chini, lakini kama itoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba hii inachoma mpaka kumoyo. Usiombe mwanaume mwenzako kukulelea watoto wako na unaitwa baba. Hii inachoma mpaka kumoyo, inachoma mpaka kunako. Na ndio usiombe mwanaume mwenzako akulelea watoto wako afu unaitwa baba. Lakini huyu akaja akasema kwamba yani hao wanakomesha kabisa, akaweka emoji za kucheka. Lakini roho ya Shakibi hii lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sometime check on your papa, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii itamuuma maake tini hati wake. Unaambiwa hii lazima Diamond Platnumz mume sana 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 sana, kwa sababu Tiffah ni moyo wake, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu akasema sana, kisha akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Tiffah yupo na baba wa kambo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe Watandale princess. Lakini huyu hapa akasema kwamba baba wa kambo ni baba, acha wapasuke na wakashonwe. Unaambiwa baba wa kambo ni baba, acha wapasuke na wakashonwe. Lakini mashallah. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyo Domo ni mbaba tofauti sana kuliko wanaume wengine, sijui ako na hali gani huko. Mama yake hiyo familia, akaweka emoji za kufyonza. Mondi atajuta, atajua hajui, kisha akaweka emoji za kucheka. Naambiwa Diamond Platnumz ni mwanaume wa tofauti sana, ni mwanaume ambaye yani watu wanamweka kwenye kundi ambalo ni mwanaume ambaye hajali, ni mwanaume ambaye hatishiki. Lakini kwenye hili unaambiwa Diamond Platnumz ataumia sana. Yani hiki kitu kinachoma mpaka kunako, kinaumiza kinoma noma, kwa sababu usiombe kuona mwanaume mwenzako anakulelea watoto wako alafu wewe unaitwa baba. Kitu kama hicho hapo, yani Wewe unaitwa baba, alafu mwanaume mwenzako anakulelea watoto wako na wewe una uwezo wa kuwalea wale watoto. Ukiweka kwenye msingi huo, nahisi inawezeka kuuma kishenzi. Timu Zari wanadai ya kwamba ni kama vile wanamkomoa, ni kama vile wanamkomesha Diamond Platnumz kwa hiki kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa maoni ni mengi kweli kweli, kama huyu hapa akaja akasema kwamba hii ni komesha drama kweli zimeisha, hawana drama mpya ya kuweza kututisha sisi, ndo wale watu wa kukaa trending siku zote. Lakini huyu akaja akasema kwamba nimecheka tu na hiyo caption yako, nimecheka tu na hiyo caption yako, I'm Zari National. Hebu andika maoni yako hapo chini, uone unalizungumziaje swala hili, na kisha subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.